Kwa hiyo kutoka ni maelekezi hata ya kiroho vile vile.
Yeah. Hata ya kiroho. Na Yesu baada ya mitume wake kufanya kazi, baada ya muda alisema sasa tujitenge naye mazingira ya utume tuliozoea na watu tuliowazoea, tuende tukae peke yetu.
Sawa sawa. Okay.
Sasa kama Yesu alifanya hivyo na madume wenzake wale mitume, sembuse mtu na mke wake.
Sahihi. Kuna hoja ya uaminifu.
Ndio.
Ni kwa jinsi gani uaminifu unaweza kujenga hisia ya usalama kwa mwanandoa, na inakuwaje pale uaminifu unapovunjika? Uaminifu.
Oh.
Uaminifu.
Uaminifu ni nguzo ya ndoa.
Okay.
Ukijengwa hutoa amani na usalama. Uaminifu ni msingi wa ndoa, kwani unawapa wanandoa uhakika kwamba wanalindwa kihisia, wanathaminiana kiroho na wanajaliana hata kimwili. Unajua ndoa inaitwa ndoa kwa sababu kuna tendo la ndoa, na tendo la ndoa linahusisha mwili.
Okay. Sahihi.
Sasa mwili huo usipoheshimiwa na ili washirikishane miili yao wanakuwa uchi. Sasa mtu manake unaposema uaminifu, kinyume chake ni usaliti.
Okay.
Unapoingia usaliti, mwanandoa anapoamua kufanya usaliti haendi peke yake. Kama ni mme akaenda kwa mke mwingine haendi peke yake, kwa sababu ninyi mliambiwa tangu leo ni mwili mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo unapoenda kufanya usaliti hauendi peke yako, unaenda na mwenzi wako. Na ndio maana inaleta hisia gawanyifu, inaleta hasira. Na nikwambie tu ukweli ambao sasa wanandoa wengi ni isivyo bahati wanapenda sana kufanya usaliti wa oyeoye, lakini majeraha ya usaliti hayaponi.
Usaliti wa wewe. Ukoje huu?
Majeraha hayo hayaponi.